Zangu, nataka tuangalie upande mwingine. Ma hiya alquwa, nguvu nini? Mwenyezi Mungu anaposema ya Yahya khudh alkitaba biquwa, fama hiya alquwa, nguvu ni nini? Nguvu kama wanavyozungumza baadhi ya ulamai, wasema nguvu ni ile ataqatu lfaila fi dulabi lhayati, nguvu ni ule uwezo wako unaofanya kazi katika jumla ya maisha yako yote. Ile taka, uwezo wako, namna unavyofanya kazi, hiyo ndio nguvu yako. Na kila kitu kulingana na taka yake ndivyo namna utakavyoizungumza nguvu yake. Bali wanazuoni, baadhi ya wanazuoni katika kuifasiri aya hii walipokuwa wakifasiri bikuwa, hawakufasiri kwamba bikuwa ni jiddi na ijtihad, pamoja na kwamba na zile pia ni tafsiri, ilmu, hifdhi, hirsi, pamoja na kuwa zote ni tafsiri, lakini baadhi ya ulamai wasema Mpanda zile hasira, kwa nini watu wangu waabudu kigombe na mimi wakati naondoka hizi siku 40 nilimwacha ndugu yangu Haruni akae wao? Kwa ile ghadhab, na kabla hajamuuliza ndugu yake, akamfuata ndugu yake Haruni akamshika ndevu, akaanza kumvuta, kwa nini watu waabudu kigombe na wewe uko? Kwa hiyo kwa ile ghadhab, zile alwahi, ukisoma katika baadhi ya tafsiri, zile alwahi zilianguka zikavunjika vunjika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akampa Taurati, ikawa ni kitabu kabisa badala ya alwahi au badala ya suhuf. Nabii Yahya ni katika mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa kitabu, lakini aliwalazimisha kitabu watakachotumia wao ni kitabu cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kina Nabii Suleimani, kina Nabii Daudi na mitume wengine. Vitabu walivyotumia wao Ndio nimeona baadhi ya hadithi ambayo kama imenasibishwa na Abdullah ibn Umar. Ibn Umar yasema kullu bani adama yati yawma alqiyamati wa lahu dhanbun illa ma kana min Yahya ibn Zakaria. Ibn Umar yasema kila mtu siku ya Kiyama atakwenda na ana dhambi lake, kila mtu ana dhambi isipokuwa Nabii Yahya tu atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu aliyakuwa ni safi. Je, mitume wengine wana madhambi? Masala ya isma ndio masala ambayo kwamba tutakuja kuangalia ikiwa Mwenyezi Mungu atakuja kutupa taufiki. Je, mitume wamehifadhiwa na madhambi? Twasema mitume wamehifadhiwa na madhambi. Je, kuhifadhiwa na madhambi ni kabla ya kutumilizwa na baada ya kutumilizwa au ni baada ya kutumilizwa peke yake? Je, tunaposoma aya Mwenyezi Mungu anaposema faasa Adamu rabbahu faghawa, Adam alimuasi Mungu, alimuasi namna gani? Je, Mwenyezi Mungu anaposema huyu mtume aliniasi ni sawa na sisi tunaposema kuwa huyu mtume alimuasi Mungu? Hizi kuna lugha tofauti ambazo wanazuoni wameziandika, lakini Nabii Yahya alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia hii ndio hali yake. Alipewa hukumu hali ya kuwa ni mdogo, na Mwenyezi Mungu alimjalia maisha yake yote aliyoyaishi, ameishi maisha wala hakumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia wa hananan min ladunna, na tulimpa wa atainahu hukma sabiyan wa hananan, na tulimpa kite, tulimpa huruma min ladunna, kutoka kwetu sisi, wa zakatan, na utakaso, wa kana taqiya, na akawa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hanan, Hanan ile tafsiri nyingi, lakini tafsiri ya karibu, hanan ni kite. Kite ni huruma, sikitiko. Kwa kuwa Nabii Yahya alizaliwa na baba ambaye ni mtu mzima na mama ambaye ni mtu mzima. Baba miaka 120, mama miaka takriban ni 80. Nabii Yahya hakupata kile kite cha baba na mama. Mwenyezi Mungu mwenyewe kama alivyotawadia kumpa jina kwamba aitwe Yahya, Mwenyezi Mungu akatawadia na kile kite ambacho mtu yakihitaji kwa wazazi, Nabii Yahya alikipata kwa Mwenyezi Mungu. Katika kuonyesha fadhila za Nabii Yahya, ikiwa mimi na wewe tulikuwa tukibebwa na wazazi wetu, tukiambiwa maneno mazuri na wazazi wetu, tukiletewa paramandi na wazazi, Inna li asharatan minhum ma qabbaltu wahidan minhum, mimi nina watoto 10 mpaka leo sijajaliwa kumshika mmoja wao nikambusu shavu. Nina watoto 10. Mtume akamwangalia yule bwana anazungumza, ni kama kuonyesha ule ushujaa na ule uume kwamba yeye ana watoto 10 hajambusu hata mmoja. Mtume akamwangalia akamwambia, wataka nikusaidieje? Nikusaidieje? Pengine Mungu amekuwa sikitiko katika moyo, pengine Mungu amekujalia moyo wako ni moyo mgumu, huna sikitiko na watoto, na ndio maana hata siku moja hujajaliwa kumshika mtoto ukambusu shavu. Hizi ndizo akhlaki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila mmoja ajaribu kwa Mtume katika hadithi anasema, man la yarham la yurham. Ikiwa mtu hana huruma, hana sikitiko, na yeye hapati sikitiko. Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake yuwacheza na mjukuu wake, apeleka na mbio na mjukuu. Amirul Mu'minin, Khalifatul Muslimin, ameketi mahali apeleka na mbio na mjukuu. Naam, wakacheza mbio na yule mjukuu, wakakimbizana huku na huku, akaingia mtawala katika watawala wake alikuwa amewatawalisha sehemu fulani. Yule mtawala akiingia akashangaa, Amirul Mu'minin akipata nafasi hufanyika haya, hupelekana mbio na wajukuu. Yule mtawala akamwambia Sayyidina Umar yale yale maneno, akamwambia Amirul Mu'minin, wawezaje mtu mzima kama wewe na mvi zako na ndevu zako na ukubwa ulionao ukapelekana mbio na kitoto namna hii? Haya si makamu yako ya Amirul Mu'minin. Sayyidina Umar akamuuliza, kwani hujawahi wewe mtoto wako mjukuu wako kupelekana mbio na yeye? Akamwambia wallahi sijawahi. Sayyidina Umar akaambia, kuanzia sasa ninakuuzuru. Si ulikuwa wewe ni mtawala? Basi kuanzia sasa ninakuuzuru, wewe si mtawala tena, rudi kwenu, wewe ni mtu wa kawaida. Akafuta kazi, nimekufuta kazi kwa lugha ya karibu, kuanzia sasa nimekufuta kazi.
Katika mashaki, matatizo yanayosumbua majumba yetu ni bababa na mamama kutokuwa karibu na watoto wakati wa malezi. Mtoto ambaye amemuona babake yampiga mara kwa mara, mtoto ambaye amemuona babake yampiga mamake mbele yake. Na hii ndugu zangu ni kasoro kubwa. Ndugu zangu, wallahi hii ni kasoro kubwa. Hata mke akawa mwovu namna gani hapigwi mbele za watoto. Hata mke akawa ni mwovu namna gani hatukanwi mbele za watoto. Ni sharti ujue unapompiga mama mbele za watoto wake au kumtukana, usione kwamba wajenga, usione kwamba wajenga mazuri, wajenga chuki katika nyoyo za watoto za kukuchukia wewe baba. Na watoto wale kipindi kile hawana sauti, hawana usemi, hawawezi kujitetea, lakini kuna siku watakuwa. Hamujaona wazazi, baba amekuwa mtu mzima, anasaidiwa na watu wa kando, watoto wake hawana habari. Wakati mwingine utasema hawa watoto hawana adabu, kwa nini wamtupe baba yao? Kwa nini wasimwangalie baba yao? Lakini hebu soma taarikhi ya huyu baba wakati akiwalea hawa watoto, wakati inaishi na mkewe, mama hawa watoto, alijenga nini katika nyoyo za watoto? Ikiwa alijenga chuki, chuki ile ndugu zangu ni kitu ambacho kwamba umekilima, wangoja mavuno. Mavuno yake siku ngojea siku watoto wamekuwa wakubwa, sasa na wao waweza kulipiza kisasi. Uangalie matokeo siku hiyo. Na wala sizungumzi kwamba mke hapigwi, la, Qur'ani imesema mke hupigwa. Qur'ani yakubali kwamba mke akikosea hukanywa. Nikizungumziacho katika darasa hii ni kwamba mke hapigwi mbele ya watoto, wala mke hatukanwi mbele za watoto. Kama kuna dharura, basi mchukue uingie naye ndani, funga mlango, basi tena wallah kitakachotokea utaangalia wewe, piga, fanya nini, tukana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ndio maradhi yao kuwatukana wake zao. Wala katika Uislamu hakuna mlango wa kumtukana mke. Katika Uislamu mke hutolewa mawaidha. Ikiwa mawaidha hayakumsaidia hupigwa kidogo, na hapigwi mangumi, hupigwa kidogo tu kiasi cha kutiwa adabu, na wala hapigwi uso, kwa sababu ulipompenda ulimwangalia usoni, si ndio? Wampiga sehemu nyingine, ili siku ukimwacha ule uso akaenda kwengine, watu wengine wampende. Sio wewe mkatekate uso umweke maalama halafu mwache aende maskini, kila muangaliaye hajui uso wake ni huu au ni huu au. Qur'ani yasema hupewa mawaidha, hupigwa. Ikiwa haya mawili hayakusaidia, Qur'ani imesema kwanza hutolewa mawaidha, kisha pili hugurwa. Uislamu kawaida ya adhabu huanzia chini kupanda juu, haianzi juu kushuka chini. Kwanza ukampa mawaidha, yale mawaidha ndio adhabu, ndio adhabu ya chini. Ikiwa mawaidha hayakumsaidia utamgura. Kumgura ni kwamba kama amelala kitandani, wewe utalala chini. Wala tahjur illa fil bait. Ikiwa kugura haikusaidia, basi huja la tatu, utampiga kidogo, kwa sababu kuna wanawake wengine hawarudi nyuma mpaka kidogo umwinulie mkono. Ukimwinulia mkono, basi siku hiyo atakupikia vizuri na mtazungumza vizuri, lakini kama hujampiga kidogo kidogo tu. Chama anasema huyu kimdara kidogo, alafu yeye anakuvutia sasa. Ndugu zangu, tukubaliana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha kati ya mfupa wa mume na mke. Hii mifupa ina tofauti. Mfupa wa kiume ni wa kiume na mfupa wa kike ni wa kike. Kwa hivyo hata kama wewe utampiga kikofi ala sabili mithali, yeye akuvutie ploti moja nzuri akuweke nayo, haina maana ya kwamba na wewe umrejeshee kama hiyo. Mfupa wa kiume waweza ukipiga ukitahamaki, umempeleka tota umemlaza, na hiyo ni ngumi moja, hujampiga.
Katika malezi ya watoto tujaribu kubadilika. Kubadilika kwetu tumsomeni Mtume namna gani aliwalea watoto, namna gani alikuwa karibu na watoto, na sisi tuwalee watoto wetu kama tulivyosoma kwa Mtume. Wakali kwanza wataondoka, watoto wa kurandaranda wataondoka, vijana ambao wako barabarani majobless hawana kazi wataondoka, ikiwa sisi tutawalea watoto kama namna Mtume alivyowalea watoto wake na wajukuu zake. Mwenyezi Mungu asema wa anana min ladunna, na sikitiko kiti alipata kiti kutoka kwetu, wa zakatan na utakaso, wa kana taqiya, na Nabii Yahya alikuwa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akimcha Mwenyezi Mungu, na kumcha Mwenyezi Mungu ni kuogopa lolote linalomkasirisha Mwenyezi Mungu. Mtu akikwambia ittaqi nar, uogope moto, maana yake ni kuwa ogopa lolote ambalo kwamba litakusababishia wewe kuupata nini? Moto. Qur'ani ikikwambia ittaqillaha, mche Mungu, Mungu huogopa namna gani? Maana yake jikinge na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kutoyakaribia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, na jikinge na Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya yale ambayo amekuamrisha. Mtume aliposema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ule moto wenyewe unaogopa vipi? Maana yake ule moto ni kuogopa kwa kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ayataka, miongoni mwayo walau bishiqqi tamra, hata kama ni kumpa mtu ubale matende. Kwa hivyo takwa ni lazima. Ukiambiwa kiogope kitu fulani, ni lazima kati ya takwa na hicho kitu hapa na ndani, hapa katikati kuwe na wasifa. Ukiambiwa kuwa na takwa na kitu fulani, lazima hapa katikati kuwe na nini? Kuwe na wasifa. Ule wasifa ndio uweze kuunganisha yale maneno. Mwenyezi Mungu asema wabarran biwalidayhi, wabarran, na ni mwingi, hii ni mubalagha, wabarran biwalidayhi, na alikuwa ni mwingi wa kuwafanyia zema wazazi wake. Walam yakun, wala hakuwa jabbaran, ni jabari, asiya, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Hii ndio hali aliyokuwa nayo Nabii Yahya. Mwenyezi Mungu asema alikuwa ni mwingi wa kuwafanyia wema wazazi, na hii ndio kawaida ya tarbia. Tarbia wenyewe wasomi wasema ina almarhalatu ibtidaiya na ina almarhalatu althanawiya. Katika tarbia hakuna almarhalatu almutawassita kama madrasa. Katika tarbia kuna almarhalatu ibtidaiya na marhalatu athanawiya. Almarhalatu ibtidaiya ni kwamba mtoto ukimzaa kipindi kile ahitajia malezi yako, skuli yake ni wewe umlipie school fees, chakula chake ni wewe uende mbio ulete ndani ya nyumba, kuvaa kwake ni wewe ukanunue au utoe pesa ndio avae. Yale yaitwa almarhalatu ibtidaiya. Kisha katika malezi kuna almarhalatu thanawiya. Almarhalatu thanawiya, mambo huja yakabadilika. Yule mtoto ambaye ulikuwa ukimvisha wewe, ukimlisha wewe, ukimsomesha, huja yeye akageuka akawa yeye ndiye yuwakulisha wewe baba, yeye ndiye anayekwenda akanunua kanzu au kikoi akamwambia baba, vaa hii na kupendelea hii uvae. Yale katika ilmu za tarbia yaitwa almarhalatu thanawiya, na ndiyo marhala haya wabarran biwalidayhi. Wabarran biwalidayhi ni almarhalatu athanawiya, ni kwamba Nabii Yahya yeye ndiye aligeuka akawafanyia wema wazazi wake, kwa sababu wazazi almarhalatu ibtidaiya yao ilikuwa ishafaulu, washamlea mtoto wao. Wabarran, na ni mwingi wa kuwafanyia wema biwalidaihi, wazazi wake. Walam yakun, wala hakuwa jabbaran, ni jabari, asiya, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, tusizungumze masala ya mtu kuwatii wazazi fadhila zake, tosheka tu kwamba babako na mamako ndio pepo yako na ndio moto wako. Wewe shika hilo tu basi, shika ya kwamba mimi.
Mwenyezi Mungu asema wasalamun alayhi, amani iwe juu ya Nabii Yahya. Yauma wulida, siku alipozaliwa, wa yauma yamutu, na siku atakapokufa, wa yauma yubathu hayya, na siku atakapofufuliwa kuwa hai. Amani sehemu tatu. Hizi sehemu tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa amani Nabii Yahya ni marahil, katika marahili za mwanadamu. Mwanadamu yuwazaliwa, mwanadamu yuwafa, mwanadamu yuwafufuliwa. Na katika marahili zote tatu mtu yuwataka amani. Marhala ya kuzaliwa wataka uwe na amani, marhala ya kufa wataka uwe na amani, na marhala ya kufufuliwa pia kadhalika wataka uwe na amani. Marhala ya kuzaliwa Nabii Yahya amani yake aliyoipata ni kwamba wale watu hawakumtukana, wale watu hawakumsema babake, mamake wala yeye, kwamba wameketi sana sasa ndio wamepata mtoto. Alimamu Sha'rawi asema hii ndio amani ambayo Nabii Yahya aliipata siku alipozaliwa. Amezaliwa na watu wote wana raha na yeye. Na siku ya kufa Mwenyezi Mungu alimpa amani. Siku ya kufa Mwenyezi Mungu alimpa amani kwa sababu Nabii Yahya ameuliwa. Nabii Yahya amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Kosa lake nini? Kosa lake ni mfalme wa wakati ule ameoa mke. Mke yule ana binti aliyezaa kwengine, binti mkubwa. Yule mfalme akampenda yule binti, akawa yataka kumuoa binti na mama, si mama tayari ashamuoa, sasa ataka kumuoa na binti, yani awaweke wakeweza mtu na mamake, na mamake mtoto, mamake binti ambaye ni mke wa mfalme ameridhika, hasikii haoni, yani hamu yake yeye ni huyu mumewe ageuka muoe na binti yake, kisha agawanye siku mfalme yualala kwa mama, siku ya pili kwa nani? Alala kwa mtoto. Naam, walikuwa ni Bani Israili. Chama nauliza ni kabila gani? Walikuwa ni Bani Israili. Kwa hivyo wakiwa ndani, wakiwa chumbani, yule mama yamhimiza mumewe, humuoni binti yetu alivyokuwa, hebu humuoni alivyo mrembo, ile kumpambie mpaka mfalme akaona kweli binti ambaye tumemlea mwenyewe na yung'ara namna hii, hajachukuliwa bure bure na mtu mwingine, hapana, huyu ni mpaka nimuoe mimi. Lakini mke wangu, je, sheria ya Taurati ya kubali ni muoe mama na binti? Akaitwa Nabii Yahya, akaulizwa. Nabii Yahya akamwambia, makosa haifai, huyu binti ni rabiba wako, ni mtoto wako wa kambo. Kwa hivyo kama ni kuolewa, ataolewa na mtu mwingine, si wewe. Mke akaudhika na jawabu, ingawaje mfalme jawabu ilimridhisha, lakini mke jawabu la Nabii Yahya likamuudhi. Taarikhi yasema akamtengezea pombe mumewe, kisha akamnywesha pombe mpaka mfalme akalewa chakari kabisa, ikawa hajitambui. Akamchukua binti yake akampamba mpaka binti akapendeza kuliko siku zote. Kisha akamwambia binti yake, pita pita mbele ya babako, pita pita kwa kuona. Sasa changanya ulevi na ulevi hauna adabu. Changanya kwamba kabla ya hapo alikuwa ashaeleza uzuri wa binti yake na ashamwangalia kwa macho ya matamanio. Kisha changanya kwamba siku hiyo binti amejipamba. Lakini mama akamwambia binti yake, katika kupitapita